Mtu akiolewa na sharobaro anaona raha sana, kumbe shari uharo. Wengine wanaitwa mayo, eh. Kumbe mayo hayo malo yamelaanika, malo sio mayo, mailo mailo kama yanozomewa alafu yakalaanika mayo. Wakenda na dunda dunda namna hiyo, suruali imo humu washaivua kabisa, wameiga, ilikuwa hakuna haya. Kwa hivyo katika kusubiri kwao walikuwa wanasubiri kumbe ije dhambi wao waige. Wamekaa special wanaiga dhambi. Mwanamke jinzi we, alikuwa anasubiri kumbe kuna mwanamke jinzi siku hizi. Naye mtu analitia jinzi lake limembana kama sanda hivi. Mwanamke kibuno, kila mtu katoa kibuno hiyo. Kaambua mwanamke kibuno. Mwanamke kibuno. Akiambua mwanamke macho, hutoa macho hivi analazimisha yatoke. Wewe utatafuta kumalizika miale ya macho wewe. Mtu anatoa macho. Nasikia siku hizi wanaume ukiona macho makubwa wanakupenda. Kwa hivyo anajikamua, mtu anatafuta kutoka kinyesi kwa kujikamua macho yatoke mbele. Kwa hiyo unamkuta mwanamke akivaa nguo ya bluu na macho yanakuwa ya bluu. Kavaa macho ya bluu. Kumbe alikuwa afanye vituko vile kwa mume. Kwa hivyo dhambi ile anaiga, alikuwa sema nasubiri mitindo. Nyie hamjajua mitindo nyie tena, kama nyie ndo mnakaa huku shamba, wenzenu wanokaa mjini tena mkiaona kule ulikuwa unasubiri tu yaone. Kwa hivyo ukija huku unaonyesha siku hizi kaendelea, si anakwenda mjini kidogo. Kwa hivyo akirudi hapa anarudi na fani mbalimbali ya madhambi. Wewe ukitaka kujua nenda kwa shoga fulani tu, maana ndo anakwenda mjini sana. Kwa hivyo si upikaji wa metro tu wanoiga. Na madhambi huigwa. Kwa hivyo mwanamke viatu virefu, mwanamke viatu virefu, tena mtara kwenda hivi viatu virefu. Kumbe ni viatu vya watu wa motoni, watapewa viatu virefu kabisa. Wanawake wangapi wana maradhi ya uti wa mgongo? Viuno akikaa vinawauma kwa sababu ya viatu virefu, maguu yanauma kwa sababu ya viatu virefu. Na ukenda na maana lazima uende ujitikishe, kata kata katika, kata katika. Na ukifika muda wako umekwisha, huna mpango wote.